Tarehe 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na leo ni tarehe 27.
Siku kama 23.
Na tunapima kwa wiki mara moja ili tutengeneze rekodi nzuri.
Siku nimekuja, nilifika tu ukaniuliza niwahi kuongea na wewe, nikakwambia ndio. Ukasema haya, leta hela uchukue dawa. Nikachukua. Akasema akanipa maelezo pale. Nilipotoka pale nikamwambia, akaniandikisha tu kwenye simu, akachukua namba yangu basi. Baadaye nikamwambia maelekezo mengine, akaniuliza kwani daktari hajakwambia? Nikasema ameniambia nije huku. Niliona kama nasita, akasema basi kama hajakwambia chochote, hajasema uje kupima kila baada ya wiki moja. Nikasema ameniambia nije huku.
Okay, hiyo sasa nimeshakuelewa. Kwa hiyo kila baada ya wiki ningekuomba tupime, lakini nieleze ndani ya hizi siku ulizotumia kitu gani umenufaika nacho au kunufaika nacho.
Kitu ambacho nimenufaika nacho ni nilikuwa napata kukakamaa kwa misuli sana. Usiku nikilala siwezi kugeuka au nikijinyoosha, yaani utapinda, utakaa muda mrefu sana bila kurudi sehemu yake.
Mguu unapinda.
Yaani msuli unakakamaa, ukijinyoosha unashtukia tu umepinda. Kwa hiyo inakakamaa misuli muda mrefu sana. Hiyo hali toka nimeanza kutumia dawa sijaisikia.
Naam. Kwema. Naam. Nitumie message, nikimaliza hapa nitaanza kukagua. Wewe nitumie message.
Kingine, yani nikiwa nameza dawa nilikuwa kwanza nasikia kama yani siko comfortable, nasikia kama zile za hospitali.
Dawa gani ulikuwa umeza na kwa? Ah, zile unazokula hospitali.
Nilikuwa nakuwa siko comfortable.
Kwa nini unakuwa huko comfortable?
Nasikia tu wakati mwingine naona kizunguzungu, wakati mwingine najisikia yani mwili siusikii kama vile uko sawa, lakini sasa hivi yani na nguvu ya ajabu.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Lakini yani
Sasa kwenye kufundisha unahitajika nguvu
hata tu ukiwa nyumbani kuna kazi za kufanya.
kama mama. Ah, mwenzetu unafanya kazi gani?
Nyumbani zipo kazi za kufanya, usafi nini. Sasa utakaa bila kufanya kazi ndani, usafi unakusubiri wewe, kila kitu kinakusubiri wewe. Basi na naweza nikashinda bila kula, sili chochote. Yaani nikishakula dawa zangu nimeshiba, hata hamu ya kula sina, sikii njaa.
Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi?
Mimi navyodhani asilimia zote 100 sijui, lakini okay, kwanza mimi nina imani nasema sasa hivi sitaki tena. Mimi nimetumia zile dawa takribani miaka toka mwaka 2005.
2005.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa somo gani?
Nafundisha Kiingereza, nafundisha kuandika, yani I mean Kiswahili, lakini sio mwalimu wa hesabu, mimi sio mwalimu mtaalamu wa hesabu.
Kiingereza, hesabu na nini?
Hesabu hapana.
Kiingereza, Kiswahili,
Kiswahili, lugha sana sana,
lugha.
jiografia ndio, historia.
Okay. Kuna swali huwa nauliza, nikuulize na wewe.
Karibu.
Najua mwalimu unaweza ukanisaidia zaidi.
Alafu kitu moja hapo kwanza nikwambie shida nyingine ambayo ilikuwa inanikabili. Mimi nilikuwa siwezi kuongea hii sauti unayosikia. Tena ni hizi jana labda nilikuwa Kwenye harusi ya binti yangu juzi Alhamisi, lakini sauti yangu ilikuja ikabadilika.
Mm. Mm.
Nikimpigia mtu simu haamini, anasema mbona sauti yako, yaani sauti ilikuwa imeshakataa.
Mm.
Nilikuwa na kikohozi ambacho hakiponi,
Kikohozi ambacho hakiponi.
yaani kila siku kikohozi, sauti inakwama, siwezi kufundisha vizuri, sauti inakuwa yani imeziba, yaani unakuwa ule mtu uliokwama sauti.
Mm.
Yaani hiyo hali pia ilikuwa inanitesa sana. Nishaenda hospitali na maelezo walionipa, wakaniambia una asidi nyingi inakusababishia, lakini sasa hivi sauti yangu naisikia hata nikiongea naongea vizuri.
Mm. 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 Mm.
Haya, karibu kwenye swali lako.
Mwalimu, mimi swali langu ni machache tu, lakini swali la kwanza,
Ndio,
kutokana na uelewa wako wa ualimu na nini na dawa umekula muda mrefu, anayekupa dawa ambaye ni daktari au mtoa dawa dirishani, vyovyote itakavyokuwa,
ndio. Sasa
hizi changamoto ambazo wewe ulikuwa unapitia, mguu unajipinda, sauti hakuna, huwezi kuzungumza, na wewe ni mwalimu unahitaji uzungumze, ni msaada gani ulipatikana kutoka kwenye hospitali husika?
kwa kweli sijapata msaada wowote, kwa sababu walisema kwamba hiyo ni hali ya kawaida kutokana na dawa unazozitumia utapata maudhi madogo madogo, kwa hiyo inabidi uyazoee.
Mm. Mm.
Basi tulizoea kwa sababu tumeshaambiwa tusiache dawa kwa sababu ya hayo maudhi.
Mm.
Basi tukaamua kuvumilia, nafikiri na wenzangu nao walikuwa wanajua hivyo.
Mm. Mm. Uliishi kwa kuvumilia mateso haya.
Tuishi kwa kuvumilia mateso.
Mm. Okay. Ishi kwa kuvumilia mateso hayo. Hongera kwa kuvumilia mateso.
Sasa tutafanyaje?
Hakuna jinsi.
Tulikuwa hatuna jinsi.
Mm. Hakuna jinsi hata kidogo, ni kuvumilia tu mateso.
Lakini mateso nilikutana na changamoto nyingi.
Mm.
Dawa za kwanza ni Nevirapine zilinivimbisha mwili mzima, nikafuata hospitali
Mm. Mm.
wakazibadilisha, wakanipa dawa aina ya pili.
Mm.
Yaani hapa nilipo mimi nipo line ya mwisho,
Mm. Mm. Second line.
last line ambayo ni ya mwisho. Ina maana hizo zikishindikana hakuna tena, kwa sababu mimi nilikuwa sipati.
Ikishindikana hiyo ndo. Mm-hmm. Swali la pili, wakati wanakubadilishia dawa
Ndio, ndio.
ulikuwa hutumii dawa vizuri ndio maana zikafeli, au kuna michezo ulikuwa unafanya kiasi kwamba dawa zililazimika kufeli?
Mimi baada ya kuwa nimejua kwamba niko positive,
Mm. Mm.
nilikuwa napenda sana kuwasikiliza madaktari.
Mm.
Kwa hiyo wakinipa dawa wanavyonielekeza, nitaweka alamu, nitatumia muda ule ule, hata kama naenda wapi. Kwa hiyo yale ni mateso ambayo yalikuwa yanatokana na zile dawa. Kwa maana ukipewa dawa ukija ukimeza zinakataa, wengine wanavimba mwili.
Mm. Mm. Kwa maana hiyo sio kukeuka utaratibu wa daktari, isipokuwa ni dawa zenyewe zilikuwa hazikukubali.
Yes. Na mimi katika hospitali nilikuwa natibiwa, nilikuwa napewa natolewa kwa mfano kutumia dawa vizuri.
Mm. Sasa unaonyeshaje mfano unatumia dawa vizuri wakati mwili wako una mushkeli?
Mwili una shida, wao wanasema haziponyeshi, isipokuwa ndio.
Mm-mm. Twende taratibu mwalimu. Mimi mwanafunzi, kwa hiyo mwalimu anasema huyu anatumia dawa vizuri.
Sawa sawa, ndio.
Nisikilize vizuri.
Yes.
Kama kweli unatumia dawa vizuri, hizi changamoto zinatoka wapi na unatumia dawa vizuri? Ndio swali langu.
Changamoto zinatoka kwenye dawa zenyewe, ina maana
Kwa nini zinakuja na unazitumia vizuri?
Maka ungekuwa usitumii vizuri, tungesema changamoto zinakuja kwa sababu hutumii dawa vizuri.
Hata kama unatumia dawa vizuri,
Hata kama unatumia dawa vizuri, lakini changamoto unazipata.
side effect zipo na zimeandikwa, kwa sababu mimi kila dawa nitakayopewa lazima niingie kwenye noti nisome kwamba hii ina matatizo yapi na yapi na yapi.
Dawa ya kwanza ilikuwa matatizo gani?
Dawa kwanza ambayo mimi, dawa zote kwanza zina hiyo kukamaza nani muscles.
Mhm.
Nyingine zinaweza zikakuletea rashes au zikakutoa mapele.
Mm. Mm.
Zingine unaweza kuwa unatapika tu kila unapozila.
Mm. Mm.
Zingine unaweza kuwa unapata kizunguzungu. Mimi kuna dawa hata sikumbuki jina, lakini nilikuwa nikimeza naona kama nikilala naona napaa juu narudi chini.
Mm. Unapaa unarudi chini.
Kitandani usiku.
Kwa muda gani?
Mimi nikishaona hali hiyo sikai. Hata kama ni wiki moja narudi hospitali.
Mm. Mm.
Naenda kumwambia daktari mimi
Mm. Na ni hospitali gani ulikuwa unatumia?
nilikuwa natumia Lugalo Hospital.
Lugalo hapo kwa wanajeshi. Mm.
Naenda nawaeleza.
Mm.
Sasa walipogundua kwamba mimi ni mtu ambaye ni msumbufu,
Mm.
wakawa wananisikiliza.
Mm.
Basi wananipeleka kwenye line ambayo wanaangalia, ukitumia hizo dawa ukiona hujapata maudhi baada ya wiki wanasema siku mbili.
Mm. Hadi sasa umebadilisha dawa mara ngapi?
Nabadilisha dawa mara nyingi kwa sababu nikitaka kujua vizuri ni mpaka nichukue kadi ninazo nyumbani zipo.
Mm.
Mara ya kwanza nakuja nilikuja pale, nilikuja na zile kadi, lakini nilipokuja mara ya pili sikuja nazo.
Mm. Mm. Mm.
Na zipo na dawa zile nazikumbuka nilizokuwa nabadilishiwa,
Mm. Mm.
napewa hii, napewa hii, inakataa mchanganyiko wa madawa yale, wanakuchanganyia hii na hii, wanaangalia ipi inakufaa.
Mm. Mm.
Mara nyingine nikija nitakuja nazo nitaziona.
Okay. Haya, pole sana.
Asante.
Kwa ulikubali kuwa mfano kwa wagonjwa wengine.
Pale unajua iko hivi dokta,
Mm.
wameshatuzoea. Unajua ukishakuwa mteja wa miaka mingi wameshatujua majina.
Wewe hasa ni miaka mingapi mwalimu, najua kabisa hii nimetumia hizi dawa za kwanza zimefeli, za pili zimefeli, za tatu, sasa niko ni dawa ya mwisho hapa, wakiniambia tena hakuna, sina jinsi. Ambao miaka unajua kabisa na ualimu wako na utimamu wako umezitumia.
Atipla ilikuwa inanisumbua, ilikuwa ina yani shingo ilikuwa inakakamaa sana kila wakati. Ile dawa sitaki kuisahau,
Mm. Inaitwa Atipla, ambao hiyo huwezi kuisahau.
Atipla. Yes. Na Nevirapine ndio dawa za kwanza kabisa kupewa, kwa sababu mimi niligundulika kipindi ambapo nilikuwa mjamzito
Mm. Mm. Mm.
na yule mtoto haku survive, alifariki.
Mm. Akafariki.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo hata zile pia zilinipa shida, kwa sababu zile pia nilivimba mwili, yaani naonekana nimenenepa, kumbe ule unene sio wa kawaida, ni unene wa madawa.
Mm. Mm. Unene ni bomu. Mm.
Zipo na zingine labda mpaka zile nimesahau majina, mpaka niziangalie na nikiziona najua hii ilifanya hiki na hii ilifanya hiki.
Mm. Mm. Okay. Kuna lugha inatumika kusema virus wamelala. Kwako haijawahi kutumika?
Kwangu nayosikia kwangu wanasema kwamba virus wamepungua, walikuwa wengi, ukipima viral load walikuwa wengi, lakini tumetumia dawa kwa usahihi, sasa hivi hawaonekani kwenye chombo chao cha nani cha kupima, kwamba wakiwa chini ya 20 kwamba hawaonekani.
Mm. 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 Viral load. Mm. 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 Okay.
Ndio
Hawaonekani wameenda wapi?
sijui wenyewe wanasema, yani kile chombo hakina uwezo wa kutazama mpaka mwisho wa virus wakiwa wachache, nani wale wadudu virus wakiwa wachache.
Mm. Mm. Okay. Sasa mimi nikushauri mambo mawili tu.
Ndio.
Kabla ya ushauri, nimetumia dakika 15 kasoro, nimetumia dakika 15 na sekondi kama 4 hivi. Ninachokiona ni alama kwa mbali ya mstari wa positive. Sasa ili tupate negative real ambao ni safi, kama itakupendeza niletee lita 3 za ndimu.
Ndimu.